Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara imemwachia huru kwa sharti la kutokufanya kosa lolote ndani ya miaka 2 Bi Rahma Shaban Hussein mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kitongoji cha Kalangala, kijiji cha Loiborsiret, wilaya ya Simanjiro, kwa kosa la kumuua mtoto wake bila kukusudia. Tukio hilo limetokea tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka wa 2023, ambapo mtoto aliyejulikana kwa jina la Faisal Alphonse mwenye umri wa mwezi mmoja aliuawa na mama yake kufuatia kugandamizwa bila kujua baada ya kuwa katika hali ya ulevi, ambapo daktari wa kituo cha afya Loiborsiret amekiri mtoto huyo kugandamizwa na kitu kizito. Akisoma mashtaka mbele ya jaji mfawidhi wa mahakama ya Tanzania Kanda ya Manyara John Kayoza Februari 1 mwaka wa 2024, mwendesha mashtaka wa mkoa wa Manyara Chema Maswi amesema mshtakiwa ambaye ni mama wa marehemu, siku ya tukio saa 7 mchana alitoka nyumbani kwake kuelekea nyumbani kwa mama Asha ambaye huwa anauza pombe za kienyeji, ambapo aliagiza pombe aina ya buza na akaendelea kunywa mpaka saa 11 jioni. Alipofika nyumbani alimkuta mtoto wake huyo wa mwezi mmoja amelala, ambapo aliendelea kulala naye huku akiwa amemlalia bila kujua, na alipostuka saa 7 usiku kwa lengo la kumnyonyesha ndipo alipogundua kuwa mwanaye hayupo sawa, kwani alikuwa akitokwa damu mdomoni na puani. Baada ya kugundua, alitoa taarifa kwa majirani, ambapo walipomtazama waligundua alishafariki dunia. Jaji Kayoza amesema mahakama imeamua kumwachia huru mshtakiwa kutokana na mazingira ya tukio lilivyokuwa. Uchunguzi wa kitabibu uliofanywa na daktari wa zahanati ya Loiborsiret Mohamed Utanga ulibaini kuwa kifo cha mtoto huyo kilitokana na mgandamizo wa nguvu kutoka nje ya sehemu ya kichwa na kupelekea kukosa hewa. Awali wakili Tadei Lista aliyekuwa upande wa utetezi aliiomba mahakama ione huruma kwa mteja wake, kwani ameshajutia kosa lake na alishaomboleza kifo cha mwanaye akiwa kwenye mikono ya magereza na polisi kwa muda mrefu. Hukumu hiyo imeshuhudiwa na viongozi wa dini mkoa wa Manyara, mkuu wa wilaya ya Babati na wananchi, ikiwa ni maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini.
Kama ambavyo unafahamu kwamba wakati wote ambapo mahakama inazinduliwa mwaka wake, huwa kulikuwa kuna kesi moja ambayo huwa tunafanya kwa ajili ya elimu kwa watu. Kwa hiyo tulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inamhusu mteja wangu mmoja anaitwa Rahma ambaye ametokea Simanjiro. Yeye alikuwa na kesi ya kuua bila kukusudia, na kwenye hiyo kesi ni kwamba yeye alituhumiwa kumuua mtoto wake, mtoto wa mwezi mmoja, akiwa amelala naye. Kwa lugha rahisi ni kwamba kifo kilitokea bahati mbaya kitokana na mazingira ya kwamba akiwa kwenye usingizi katika hali ya ulevi akawa amemlalia mtoto wake na akafariki. Sasa alikamatwa tukio kutoka mwaka jana mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kutoka muda huo amekuwa akawa polisi kwa muda wa miezi 2, baadaye akapewa dhamana na mahakama ya wilaya ya Simanjiro tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2023, na baadaye mashtaka yake yakafika Mahakama Kuu, na leo tumesikiza kesi yake leo. Na baada ya kusikiza kesi yake na kufanya maombolezo, adhabu ya juu ya kosa alikuwa nalo ilikuwa ni kifungo cha maisha. Lakini baada ya mazingira ya jambo hilo lilivyotokea kwamba kifo cha bahati mbaya, mahakama ikafikia hitimisho kwamba badala ya kumwadhibu adhabu ya juu ikampa adhabu ya chini kabisa ya kutumia kifungo cha nje kipindi cha miaka 2, awe nje asifanye kosa lolote. Hiyo ndio adhabu ya mahakama ilifikiwa leo mwisho. Makosa kwa kukusudia yana ngazi, yana tofauti, yani zile fact jinsi tukio lilivyotokea lina category hiyo ile kosa kwa kwenye ngazi gani kwa maana ya adhabu. Lakini ni kosa ambalo tofauti tofauti, ukiwa bila kukusudia adhabu ya juu ni kunyongwa. Adhabu yake ni moja tu, hamna juu wala chini. Ukiwa kwa kukusudia ni kunyongwa mpaka kufa. Ukiwa bila kukusudia kuna ngazi za adhabu kuanzia kwa chuo kabisa, kifungo cha nje mpaka adhabu ya juu ambayo ni kifungo cha maisha. Sasa kinachopelekea uwe kwenye kundi lipi la adhabu, namna kosa lilivyotokea. Sio kila bahati mbaya inasamehewa. Kuna bahati mbaya zingine ambazo mtu ambaye amefanya hilo kosa ametumia nguvu kubwa sana ambayo inampelekea kwa kupunguziwa adhabu, lakini kupewa adhabu. Kwa mfano mtu anaamua, chukua mfano mtu amegombana, alafu mtu anamkata panga mtu kichwani, kichwani sehemu sensitive au shingoni, na mtu akafa. Inawezekana kweli kwa sababu inatokana kwenye ugomvi ni hajaoba ya kukusudia. Lakini sasa alipiga wapi huyo mtu? Ni mazingira gani yalikuwaje? Yanapelekea kuamua adhabu. Kwa hiyo namna mambo yalivyo ndio yanapelekea adhabu iweje kwenye makosa namna hiyo. Sasa hiyo hata kama ni silaha ilitumika, hoja ya kwanza tunajiuliza, kifo kimetokana kwenye mazingira ambayo ni ya makusudi au sio makusudi? Kama ni makusudi, hata kama sio silaha, hata kama tu kitu kingine chochote kile, itakuwa ni kosa la kuua kwa kukusudia ambako ili mashahidi wasikilizwe, ama kama iamue ukithibitika utanyongwa mpaka kufa. Lakini kama kuna mazingira kwamba labda kifo kwenye ugomvi kama hicho mazingira ya leo, yani mazingira yanayokupicha kwamba hili jambo la kukusudia kutokusudia. Sasa nikiangalia kwenye kutokusudia nako pia kuna categories sasa. Sasa kwa kinacho determine yote ni fact of the case, yale mambo yaliyotokea ndani ya kesi yenyewe.
Kutoka Babati Manyara, Mimi ni John Walter.